Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika channel yetu pendwa kabisa Sunsports. Vile vile tupo sambamba kabisa na Richsports. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel zetu pendwa, basi ujue umepitwa na taarifa nyingi kemkem. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu pindi zinaporushwa hewani, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, hakikisha neno subscribe lililopo chini ya video hii unaligusa liwe jeusi, pia washa notification, yani kengele itakayotokea hapo pembeni, ili usipitwe na habari zetu pale zinaporushwa hewani. Basi hapo moja kwa moja utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa na michezo, familia ya Sunsports. Sambamba kabisa tupo na Richsports. Sunsports na Richsports ndio chombo pekee zinazokuletea habari za kimichezo zenye ukweli takriban 100%. Usisahau kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, kwa mkoa gani, kwa nchi gani. Usite kudondosha komenti yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama tunavyoweza kujua, timu ya Young Africans tayari imekwisha qualify katika group stage, nikimaanisha timu ya Young Africans tayari imekwisha kufuzu katika hatua ya makundi kombe la shirikisho. Kama tulivyoweza kuona, haikuwa rahisi kwa timu ya Young Africans kuweza kufuzu katika makundi, na tukumbuke Young Africans mara mwisho kuingia katika makundi ya shirikisho ilikuwa ni mwaka 2018, na mara mwisho kuingia makundi ya klabu bingwa ilikuwa ni mwaka 1998, na upande wa klabu bingwa Young Africans aliweza kufungwa na Al Hilal kutokea kule nchini Sudan, na akaweza kudondokea shirikisho, akaweza kupangwa na Clubafricain na akaweza kuichakaza kwa goli 1-0 ugenini, baada ya nyumbani kuweza kutoa sare bila kufungana, na akaenda kutafuta matokeo ugenini na akaweza kufanikiwa kwa 100% na kuweza kushinda goli moja, goli ambalo aliweza kushinda Aziz Ki, na ndo goli pekee la mchezo, na ndio goli hilo hilo lililoweza kuwavusha Young Africans na kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Siku ya leo tumeweza kupata habari, nikimaanisha tumeweza kupata taarifa kutoka kwa rais wa nchi ya Tanzania. Hapa namzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan akipongeza timu ya Young Africans. So kabla sijaendelea kukujuza, mshtue baba, mshtue mama, mshtue bibi, mshtue babu, ikiwezekana hata mchepuko, kwamba Sunsports sasa tupo on air kukujuza habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimekuwa zikihappen this time around. So Rais Samia Suluhu ameweza kuposti katika Instagram page yake kuwapongeza Young Africans kwa kuweza kufuzu katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Kama tunavyoona hapa, ameweza kuandika Kongole Young SC in Young Sports Club kwa ushindi na kufanikiwa kusonga mbele katika michuano ya soka la wanaume kwenye kombe la shirikisho Afrika msimu wa 2022 2023. Nawatakia kila laheri katika hatua inayofuata. Hivyo ndo alivyoweza kuishia katika upande wa Instagram, akiweza kuwapa moyo timu ya Young Africans kuendelea kufanya vizuri katika swala zima la kombe la shirikisho, na kama tunavyoweza kuona tayari wapo makundi, so haitokuwa kazi nyepesi kuingia makundi na kuweza kutafuta point. Kama Young Africans wakuwa wakishindwa kutumia vyema uwanja wa nyumbani, basi hapo itabidi waweze kujifunza, kwa sababu katika michuano wanaoenda kuingia ni michuano hatari, michuano kata na shoka, ambapo timu zote zinahitaji kuweza kufika fainali katika hatua ya klabu bingwa na shirikisho. So Young Africans mpaka sasa katika hatua ya shirikisho, kundi lake pia timu nyingi zitahitaji kutoka katika hatua makundi na kuzidi kusonga mbele kuingia katika hatua ya robo fainali, kuingia hatua ya nusu na vile vile kuingia hatua ya fainali. So Young Africans ana kibarua kizito kuhakikisha anawakilisha vyema taifa la Tanzania na kuhakikisha anaweza kutoka katika hatua ya makundi kwa kusaka pointi nyumbani na ugenini, na asipoweza kusaka pointi nyumbani na ugenini, basi itabidi asake pointi zote nyumbani na kuhakikisha ugenini anapata pointi hata moja ili aweze kufuzu katika hatua ya makundi. Lakini akishindwa kufanya hivyo, basi atakuwa kashakwisha kuaga mashindano na ataweza kuishia katika hatua ya makundi kama alivyoweza kuingia katika hatua ya makundi. Hizo ndio habari tulizoweza kukuletea siku ya leo kama mwanafamilia wa Rich Sports. Endelea kufuatia channel yetu pendwa kabisa Sun Sports, sambamba kabisa tupo na Rich Sports. Hapa ndo channel pekee zinazokuletea habari za kimichezo zenye ukweli takriban 100%. Usisahau kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, kutajia jina lako, pia unatusikiliza kutokea wapi, ukiwa mkoa gani, uko nchi gani. Usite kudondosha comment yako kwenye upande wa comment box, nasi tutaweza kupita katika upande wa comment na kuweza kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Mimi ni Sunny Lightspeed na hapo unasikiliza channel zako pendwa kabisa Sun Sports, sambamba kabisa tupo na Rich Sports. Tukutane wakati mwingine.